Qul maanake e Muhammad, sema ya Muhammad, raddan alaihim fi kufrihim birrahman, fi kufrihim birrahman, sema ukiwa unawajibu hao katika huko kufuru kwao au kupinga kwao jina la Arrahman. Sema uwaambie, huwa rabbi, e Allah ndio mola wangu, ay Arrahmanu azza wa jalla rabbi, Arrahman ni mola wangu, ni jina la mola wangu. Wa in kafartum bihi, hata mkimkufuru, hata mkilikufuru jina hilo, hata mkalipinga. La ilaha illa hu, ay la ma'buda bihaqqin illa hu, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi tawakkaltu, ay alayhi, kwake yeye, la ala ghairihi, kwake yeye tu tunatawakkal na si kwa mwingine. Tawakkaltu ay fawwadtu umuri kullaha ilayhi, nimeegemeza mambo yangu yote kwake. Wa'tamadtu alayhi, na nimemtegemea yeye peke yake. Wa ilayhi matab, na kwake tu matab, marji'i, kwake peke yake ndio marejeo. Wa taubati, na toba zetu tunatubu kwake peke yake. Yani wako watu wengine wanaenda kutubu kwenye mizimu na kwenye mizimu na masanamu, kwenye mizimu na masanamu. Kwenye kutambika maana yake nini? Nani anajua maana kutambika? Kutambika. Nani anajua? Nyinyi watu wa Kigoma mnajua, msijifanye hamjui hapa. Nipeni jawabu, nini maana kutambika? Wewe unajua wewe. Hujui? Wewe mzee unajua wewe. Nini maana kutambika? Msogezee maiki. Msogezee maiki.
Maana ya kutambika ni yani wanajamii wanajikusanya kuwaomba wale wazee wao waliokufa kwamba wawakinge na mitihani mbalimbali. Kwa muda huo wakiwa wamekusanyika, wanachinja na kula vyakula mbalimbali na vinywaji.
Hawaombi msamaha
Hapana, wao wanaomba wale wazee wao watengenezee mambo yao ambayo yanakuwa haendi vizuri.
kwa sio kutubu
Sijui kama ni kutubu, lakini wao wanakuwa wanategemea msaada kwa wale wazee wao waliokufa.
wale wazee.
Naam.
Maana yake, asante, jazakallahu khairan. Maana yake unasikia wanasema mambo yamekuwa magumu tukatambike. Hakuna kakutubutubu hapa. Sasa si nimekwambia unajua wewe. Kapo. Mzee anasema hapana, hebu eleza. Vipi, hebu ni hakuna kutubu. Wanaomba tu. Wanaomba tu. Wewe umeshawahi kuona wanatubu? Hebu eleza unachojua wewe. Washa mic. Nataka tupate faida.
Ndo kama alivyoeleza mzee, lakini kuna kuomba msamaha ya kwamba tumewakosea, nadhani huko mliko mmechukia, kwa hiyo tunakuombeni mtusamehe na mtuwekee mambo yetu yaende sawa.
Hiyo imo pia. Jazakallahu khair. Nadhani ushai kwenda zamani wakati je nani. Alhamdulillah umetubu. Hiyo ipo kwamba wakihisi kwamba hiyo mizimu imekasirika. Nasema yani nadhani kutambika kuko kwa aina mbili. Kuna kutambika kwamba mambo yamekuwa tu magumu tukatambike. Kuna kutambika kwamba wanadhani kuna kosa limefanyika la kimila. Kwa hiyo twende tukatambike, kwa maana tukaombe msamaha wazee. Maana sasa wazee kina nani? Mizimu. Ni kina ni mizimu ni nini?
Watu waliokufa zamani, eh? Ndio maana mzimu wanakusudia watu wa kutambika. Bado hapa pajang'aa hiyo lugha tani shar'an kwa upande wao, istilahan kwa upande wao. Kilugha ndio mzimu. Mzimu kilugha ni mtu aliyekufariki, kwa wanadanganya kwamba nimeona mzimu wa fulani, lakini kiistilaha ya hao wanaenda kutambika kwenye mizimu. Mizimu watu, mizimu nini?
Hapo inategemeana. Kuna mizimu watu na mizimu wengine si watu, bali tu inakuwa kama fikra fulani tu.
Kama Majini.
fikra fulani tu.
Fikra nini? Majini. Kwa hiyo kutambika iko pia kutambika ya kwenda kutubu kwa majini na mababu. Sasa hii ni shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toba inaelekezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna kutubu kwa babu wala jini abadan. Hadha shirku, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukikosea ni kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani tukikosea, katika kukosea kisheria ni kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kumkosea jini wala babu fulani wala nani. Mafi. Ukisema umemkosea babu fulani, au ina maana wewe unaishi kwa kutekeleza maelekezo yao, ndio kuabudu. Katika maisha yako wewe unaishi kwa sheria waliokupa, uliopewa na haya majini na hao mababu huko kulimkuzimu. Kwa hiyo unaishi, ndio maana tunasema hizi mila ambazo zinapingana na Uislamu hazifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unafuata sheria ambazo umetungiwa na majini, unaishi kuzifuata sheria hizo. Ukihisi umetokosea, unaenda kuomba msamaha wale waliokutungia hizo sheria, yani hayo majini. Maana yake unaenda kutubu kwao. Wewe unaishi kwa kuyaabudu majini na mizimu badala kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha shirku, hii ni shirki.